TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwanga.
Sio mirathi.
Sio tena dini. Simeshakataa dini. Sasa mkishakataa dini mnawanyimia nini wenzenu? Wapeni na wao. Kumbe mkirudi kule kwenye dini ndio na wenyewe hawatakuwa hivyo, kwa sababu dini ndio niwaziwia. Nimeeleweka eh? Kwa hiyo kila mtu na fahamu yake. Mpe mzee, alafu atamalizia huyu.
Namalizia na mwisho.
Mpe kwanza mzee.
Naam, mimi nimepata wivu kidogo kwa kuona kwamba mkono wa kulia wa kwako ndiye wawe kiongozi ambaye upo hapa katika mahfali ndio unaanzia, au ni mkono wa kulia wa msikiti ulivyojengwa?
Naam. Naam.
Nataka nipate ufafanuzi hapo.
Sijaelewa. Sijaelewa unachouliza ni kitu gani?
Wamesema hivi
Naam.
hapa katika masuala unaanzia mkono wa kulia, ni wa kulia wa wewe umivyokaa au ni msikiti ulivyojengwa?
Naam. Masala ipi? Siji. Naam. Naam. Yani sawa na hadithi.
Ayo.
Swali lizuri sana. Sawa na hadithi. As-sunnatu bil yamin. Sunna ni kuanzia mkono.
Wa kulia ndio
Ndio anauliza mzee, mkono wa kulia unakusudiwa kwa mimi au mkono wa kulia sawa na itijah almasjid, namna gisi msikiti ulivyokaa?
msikiti mlivyojengwa.
Ni mkono wa kulia kwa mimi. Kwa ushahidi, hata unapokuwa unawanawisha watu kwenye harusi mfano, kwenye harusi si mnasemaga watu wage kwenye safa, wasogee kwenye sashe.
Naam, naam.
Tunaitumia hadithi asunnatu bil yamin. Mnawishaji suna ni mkono wa kulia wa nani? Wa msikiti au mwenye kunawisha?
Wamekunawishi.
Mwenye kunawisha.
Sawa.
Ndio hata kulia kwangu ni kulia naanzia kule. Kwa hiyo mimi ndo nina neno.
Sawa, naam hapo.
Kwa hiyo ni mkono wa kulia wangu.
Ayuha. Kwa hiyo hapo nimeelewa. La pili, katika wale umefahamishwa kwamba wengine wanaenda kungojea jeneza kuiswalia makaburini.
Naam, njiani. Naam.
Sasa huku kasaliwa huu marehemu na kule kaburini anakwenda kusaliwa vipi?
Tia hapa kwanza. Naam. Naam. Ni vizuri pia kwa wale ambao watamsalia kule kwa dharura, ni vizuri kwa sababu malengo tunayoyatafuta sisi yako aina nyingi, lakini sana yamegawanyika kwenye sehemu kubwa mbili.
Naam.
Sehemu ya kwanza ni kufata hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi kwamba yoyote atakayesalia sala ya jeneza anapata thawabu sawa na qirat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani hadithi inajulikana.
Naam.
Kwa hiyo na wale wanamsalia kule wanatafuta hizo thawabu, na wale walimsalia huku wanatafuta hizo nini? Thawabu.
Thawabu.
Moja. La pili kubwa, sawa na hadithi ya mtume wetu Muhammad aliyosema Muislamu yoyote atakayekufa hakumshirikisha Mwenyezi Mungu shirki kubwa, kisha akasaliwa na watu ambao idadi yao ni 40 kupanda wasiomshirikisha Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mungu.
Kwa ile idadi inatafutwa ile, maana unaweza kusaliwa hata na watu 10,000, mwao 10,000 au 40 wasiomshirikisha Mungu wakakosekana hemo. Inawezekana. Maana tunaposema shirki kila mtu anainama chini. Sasa shirki aje tena? Kubwa au ndogo? Hilo swali lisiji. Kwa nini lisiji? Kwa sababu kwenye aya Mungu aliposema inna Allaha la yaghfiru ay yushrak, lam yufarriq baina shirku al-akbar wal asghar.
Yushrik.
Kwenye aya Mungu aliposema kama Mwenyezi Mungu hasamee atakaye mshiriki, Mungu hajatofautisha, hajasema shirki kubwa ndo asamee, hajasema hivyo. Hii lugha kwamba Mungu asamee shiriki kubwa ndogo anasamee ni wanazuoni ijtihadi yao. Kwa hiyo Muislamu mzuri ni yule ambaye anajilinda na kuogopa shirki yoyote hata ikiwa ndogo. Aliyoita mtume wetu arriya, mtu kujionesha pia ni shirki, kwa sababu sifa aslan mwenye sifa zake ni nani? Wewe unatafuta iko nini?
Allah.
Ni shirki. Sio wananifuata vizuri. Kwa hiyo inawezekana wakamsalia watu 10,000 hamna au 40.
Naam.
Kwa hiyo na wale kule wanamsalia, hata kama nyumbani tulimsalia, ili ile idadi pengine ikafanya nini? Ikaenea. Na ikienea, mtume anasema faida anaipata nani? Marehemu. Kwa sababu anasema ile idadi ikienea, wasiomshirikisha Mwenyezi Mungu, ile sala inakuwa kwake ni shafaa, inakuwa kwake ni utetezi wa yale makosa aliyoti nini, hapati adhabu.
Mungu atusaidie.
Ndio maana wakitokea watu waacheni. Naam, chukua umalize.
Sha katika suratul Al-A'raf kuna aya Mungu anasema inna salati wa nusuki mpaka mwisho, akamalizia wa anna awwalul muslimin.
Wa mahyaya wa mamati lillahi. Naam.
Katika suratul Bakara kuna ile aya Mungu anasema wa idh qala Ibrahimu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin.
Li rabbil alamin. Naam.
Vipi hiyo aya?
Safi, mbona ziko wazi tu? Mimi sioni kisi za kuchanganya.
Mimi naona huko awwalul muslim, Mtume anasema mimi nilikuwa wanza kusilimu.
Yeye ndio wa kuanza kujisalimisha.
Hali ya kuwa Ibrahim ndiye alimtangulia mbele yake aje.
La wallah, sio kwa maana hiyo, sio kwa maana hiyo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kule Ibrahim alayhi salatu wasalam, Mungu alimwambia jisalimishe. Yaani kwa lugha nyingine, fata sheria ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu yalivyo, biduni taraddud, hakusita wala nini. Kama gisi Mungu alimwambia kwenye swala la kumchinja mwanaye, hapakuwa vya hivi wala vya hivi, acha nitekeleze. Ama huku kwa mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye suratul Bakara, mtume wetu Muhammad sallallahu alitumwa na Mungu si tu kuwa ni mtume, lakini alitumwa pia na Mungu kwa malengo ya kwamba atufanyie tatbiqul amal lisharaiul Islam, atufunze na kutuonesha kimatendo yale ambayo Mungu kafanya nini, katuamrisha. Aya zote ziko ni waaqimu swala, waaqimu swala. Mkiswahili simamisheni aje, tutasimamisha aje? Inabidi tumtizame mtume alivyo sali, na ndio maana naye akawa muwazi, swallu kama raaitumuni. Naam. Kwa hiyo hata hayo ambayo Mungu alimwambia sema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo lazima yeye ndio awe wa mwanzo kufanya nini? Kuyatekeleza, ili umma ufanye nini? Uchukue na ufatie kwake. Wallahu aalam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma barik lana fima a'taytana. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيت لنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيباتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم نور قبورهم يا رب العالمين، واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر نيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقم الصلاة.